Karibu sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk. Kabla ya yote, subscribe, share, comment video zetu ili ziweze kusambaa kwa watu na wengi waweze kuipenda na kujifunza lugha hii ya Kiarabu na Kiswahili. Ukitaka kuuliza hiki ni kitu gani, yani hiki ni kitu gani au kitu hiki ni kitu gani, yani unasema ma hadha, ma hadha. Hiki ni kitu gani? Ma hadha, sio man. Man ni kwa mwanadamu au kwa binadamu. Ma hadha kwa kitu. Ma hadha, ma hadha, ma hadha, ma hadha, ma hadha. Kwa hiyo kama ni kitu cha kiume ma hadha, kama ni kitu cha kike ma hadhihi. Kwa sababu hata vitu vinakuwa na gender. Ma hadha, hiki ni kitu gani? Ma hadha, ma hadhihi. Kwa hiyo ma hadha, hiki ni kitu gani? Kama ni katika jenda ya kiume ma hadhihi, basi kitu hiki ni kitu gani katika jenda ya kike? Kwa hiyo ma hadha, what is this? Hiki ni kitu gani cha kiume? Ma hadhihi, what is this? Kwamba hiki ni kitu gani katika jenda ya kike. Kwa lugha ya Kiswahili hauspecify hiki ni kitu gani, kinaweza kikawa cha kike au cha kiume, hiki ni kitu gani. Na lugha ya Kiingereza hivyo hivyo, what is this, what is that, what is this. Tuseme what is this, kama hiki ni kitu gani, kama ni cha kike cha kiume. Kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kiingereza iko neutral, what is this, na haina, yani iko neutral. Tuseme lugha ya Kiingereza inabaki neutral, haitakudai kwamba useme hiki ni kitu gani cha jenda ya kike au hiki ni kitu gani cha jenda ya kiume au cha jinsi ya kike au cha jinsi ya kiume. Lakini kwa lugha ya Kiarabu ni lazima mtu aspecify kwamba hiki ni kitu gani. Mahadha, anauliza hiki ni kitu gani kikiwa cha jenda ya kiume. Mahadhihi, hiki ni kitu gani katika jenda ya kike. Subscribe, share, comment. Shukran.